Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi kwelikweli hapa kwa Mange Kimambi, kama ambavyo nimekwambia kwamba bwana, sasa hivi tuko na mrembo mpya kwenye taifa. Sasa hivi bwana Harmonize ametuingizia chombo kipya kwenye taifa na watu bwana wameweza kutoa vitu mbalimbali ambavyo wanavifahamu kwa huyo mrembo, wameweza kutoa mataifa yake ambapo Mange Kimambi yeye alikuwa bado hajaligundua hilo, lakini kwenye comment section kuna vitu ambavyo watu wameweza kuvileta ambavyo tulikuwa hatuvijui kabisa kuhusiana na huyo mrembo. So kama ambavyo watu wanasemaga kwamba toa picha tu, watu watakufafanulia kila kitu kuhusiana na muhusika kamili. Unaona bwana, kwa ndio kilichotokea. Harmonize baada ya kuonekana na huyo mrembo, watu wameanza kutafuta profile yake ya Instagram wakampata. Anatumia jina la Dabijou. Watu wanasema asili yake ni Rwanda au Burundi. Hapo ndo bado kuna wasiwasi kidogo, lakini mimi na conclude kwa kusema huyu ni Mrwanda kwa sababu mara nyingi sana ameonekana yuko Rwanda. Ukipita kwenye akaunti yake Instagram, location zake nyingi ni Rwanda. Lakini Burundi hakunamo hata moja. Kwa hiyo inaonekana ni mtu wa Rwanda. Sasa Mange Kimambi kitu ambacho amekisema ni kwamba hajalizishwa na shape ya huyo mwanamke, ni mbaya vibaya mno. Anasema shape yake ni ya bad shoot sana, sio ya BBL. Shape yake ni ya kuchoma masilikoni kwenye makalio, alafu makalio yanavimba. Unaona bwana. Sasa hapa baada ya kusema hivyo kwamba Mange Kimambi hajalizishwa na hiyo kitu na hiyo shape ya huyo mdada, comment za waja zimekuwa ni nyingi mno, ambapo hapa anasema tatizo la wasanii ndio hilo, wanawake wenye mashape yetu original tupo na tabia zetu za kuridhisha, sijui hawatuoni au kwa kuwa tujichanganye kwenye maklabu. Yakaja akasema sasa watakuonaje kama unajificha? Jichanganye na watu, labda unaweza kuokota mdodo chini ya mnazi. Kwa sababu kwamba huyu dada anaitwa Dabijou na asili ya Rwanda au Burundi kama sijakosea, ni mdangaji, anasafiri sehemu tofauti tofauti. Alishawahi kukamatwa na polisi kwa kesa kujiuza na kuuza unga, na hayo makalio yake ni feki. Akaja pia akasema kwamba bora Makonde angekurupuka na yule demu wa ameloa. Kwanza ni mdogo kiumri, alafu ni mzuri na shepo. Akaja akasema kwamba tupe namba yake tujaribu bahati. Mange Kimambi, watu ni wajinga eti Mange Kimambi atupe namba ili watu wajaribu bahati. Kwa sababu kwamba mbona ni kabaya hivyo? Kwa sababu kwamba mbona ulisema binti wa Kisomali na huyu sio Msomali hata chembe, alivyo mfupi kama Waruguru. Yakaja akasema Waruguru hebu mtu aje. Kwa sababu kwamba wewe tukome kabisa. Tuko mbona hapa warefu, mix chotara. Kwa sababu kwamba bandugu, kwa nini mmemkataa huyu binti mapema hivyo? Yakaja akasema kwamba hata sisi mashemeji tunasema no, this is no. Watu hawajampokea shemeji. Watu wanasema shemeji, shemeji bwana, shemeji, shemeji bwana, makalio yako feki amekuponza. Lakini pia huyu hapa akaja akasema Harmonize naye anajua kuhangaika kweli. Anasema kweli ujana maji ya moto. Kwa sababu kwamba tumwache Harmonize aendelee na starehe zake, sisi hayatuhusu. Kwa sababu kwamba hata mimi hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba kwani akitulia kwanza atapungukiwa na nini? Anasema haya mavinyesi yote hapana ise. Mungu asaidie vijana wako, Mungu asaidie vijana wako wanazidi kuangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu kwamba mawifi tumekataa. Kwa sababu kwamba Kajala toto bwana original kabisa, huyu mpya fake fake hana mvuto. Kajala ni nyota kali. Yakaja akasema Kajala ni mzuri sana alafu nyota, ila nyota hana. Kwamba bwana Kajala ni mzuri kwa sura, mzuri kwa shepu, kila kitu ni original. Kuku wa kienyeji kabisa, lakini kidogo mvuto, shepu ya anasema nyota ndo hana. Kwa sababu kwamba huyu hapana kabisa, ameruka mkojo, amekanyaga kinyesi. Kwa sababu kwamba nimecheka sana ila Mange Kimambi ka. Kwa sababu kwamba atuangalie na sie wenye vitambi jamani. Akaja akasema Brianna alikuwa ni kiboko yao wote. Watu wanasema kwamba katika wanawake ambao Harmonize aliwapata na walikuwa katika mahali pake basi ni Brianna. Unaambiwa Brianna bwana alikuwa ni mrembo mrembo kweli, alikuwa ni mrembo mrembo haswa.
Sio kama hawa wengine. Wewe sijui unasemaje bwana. Kweli Brianna alikuwa ni mrembo mrembo kweli au alikuwa tu ni sawa na hawa wengine? Hapo haieleweki. Kwa sababu kwamba sitaki kuamini Konde anatoka na hii pisi mbovu kiasi hiki. Atakuwa tu anamrusha roho Kajala Masanja, ila pisi sio yake. Kwa sababu kwamba kama huna shape na unataka kufanya, please usiweke miwowowo mikubwa, weka saizi kidogo tu au kwamba au XM utapendeza sana, sio XXXL. Kwa sababu kwamba kijesura kipo ila kijiwowowo hapana, tumepigwa ile ngumi ya Mandonga pareso pareso na sio ndoige kama ya Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba kwani mauowo yanaliwa jamani, mauowo si ya kumpendezesha tu katika mwonekano au kupigwa pigwa vibao wakati wa seksi nini? Wacheni mdada wa watu bwana, amethubutu na uzuri unachangia. Akaja akasema kwamba pwa hata nilipiwe sifanyi hivi utazani kichu kwamba pwa hata nilipiwe sifanyi hivi utazani kichuguu cha mchwa wa kumbikumbi. Kwamba bwana huyu hapa anasema hata kama akilipiwa kufanya surgery hawezi kufanya upuuzi kama huo. Kwa sababu kwamba told you huyu sio Msomali. Anasema kwamba ila hii shape mpaka aibu aisee, laugh out loudly. Haya mliosema Kajala Masanja na michirizi hadi kitovuni, hii ya kamzi wowo feki lililojaa michirizi. Anasema ila Harmonize mshamba anaona ni figa ya maana sana. Mbona figa ya Kajala Masanja ni nzuri alafu ni original kabisa. Hapa hapana, I say this girl is nowhere near wife material. Hatuwezi kabisa kumkubali. Kila kitu kwake sio really. Akaja akasema hivi huyu mwanamke katukosea nini mpaka tumemkataa hapa na kuanza kumchamba mwanamke mwenzetu? Kutongozwa na Harmonize haina maana tukae hapa na kuanza kumbuli wakati kuna wengine humo mna shepu mbaya kuliko yeye. Tupunguzeni makasiriko na chuki Tanzania.